Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, ma ba'd. Muqaddimat al-Imam an-Nawawi. Muqaddima wa al-Imam an-Nawawi, ambaye muqaddima huu ameuweka katika kitabu chake hichi RIYAADHW SWAALIHIYN, ambapo ni utaratibu wa waandishi wa vitabu, kabla ya kuanza na yale aliyokusudia katika kitabu chake, anaanza na utangulizi. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika mukaddima wake alianza kwa kusema alhamdulillahi alwahid alqahhar, sifa zilizokamilika ni za Allah mmoja mwenye nguvu, al-Azizi al-Ghaffar, Allah ambaye ni mtukufu mwenye sifa ya kusamehe madhambi, mukawiru laili ala nahar, Allah ambaye anauingiza usiku kwenye mchana, tadhkiratan liulil qulubi wal absar, ili uwe ni ukumbusho wa watu wenye nyoyo za kuelewa na watu wenye macho ya kutazama na kuelewa. Wa tafsiratan li dhawil albab, kadhalika pia iwe ni taa linalomuongoza lenye kuwaongoza watu wenye akili. Ana albabu jamu lubbi wa lubu wal aql wal itibar, na watu wenye mazingatio. Alladhi ayqadha min khalqihi, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amewaamsha katika viumbe wake, manistafahu, wale aliye wachagua, manistafahu fazahadahum fi hadhihi dar. Aiqadha min khalqi, Allah ameamsha katika viumbe wake, manistafahu, yule ambaye aliyemchagua, kamwamsha katika viumbe wake kumfanya aone yule ambaye aliyemchagua. Fazahadahum, Allah akawafanya wawe mbali, waitupilie mbali hii dunia. Fazahadahum fi hadhihi dar, akawafanya kuwa ni watu wenye zuhudi katika hii dunia. Na mtu mwenye zuhudi ni mtu asiyeshughulika na dunia katika yale mapambo yake. Washaghalahum bimuraqabatihi wa idamati al-afkar, kisha Allah akawashughulisha hao waja wake na jambo la kumchunga yeye Allah na kudumisha fikra kwake yeye, kumchunga yeye Allah na kudumisha fikra kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mulazamati liti'adhi walidikar, na kule kulazimiana na swala zima la kuwa ni wenye kusikiliza mawaidha na kuyazingatia. Wawafaqahum lidabi, na Allah akawafikisha watu wao au viumbe hao kunako jambo zima la kujitahidi na kunako jambo zima la kuvumilia tabu fi taatihi, katika taa yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa at-taahubu lidari al-qarar, na istidad, kuandaa mazingira ambayo yatawasaidia katika ile nyumba ya milele ya utulivu sio na mwisho, wal hadhar, na kuwa na tahadhari, mimma yusqituhu wa yujibu dar al-bawar, kutokana na yale ambayo yanayomghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala na yanayomwajibishia mja kuingia katika nyumba ya khasara, nyumba ya maangamio. Darul bawar maana alhalak wal khasar. Wal muhafadhati ala dhalika, na kuhifadhi juu ya mambo hayo, ma taghayuri alahwali wal atwar, pamoja na kubadilika kwa hali mbalimbali zinazombadilikia huyu mja, wal atwar, pamoja na kubadilika kwa hali mbalimbali zinazokuja Kila kunapobadilika siku, kunapoingia mwezi, kunapoingia mwaka, hali ya kijana akiwa miaka 18 sio hali ya kijana akiwa na miaka 32 na mfano wa hayo na kuendelea mbele. Hali zinabadilika kila siku, lakini mwanadamu akawa ni mwenye kuhifadhi hali yake ya uchamungu pamoja na kubadilika hali. Anasema Shekhe, ahmaduhu, na mhimidi Allah yeye sifa zilizokamilika, ablagha hamdin, sifa zilizokuwa za mwisho kabisa kwa uzuri na ukamilifu, wa azkahu, na sifa zilizokuwa takasifu, wa ashmalahu, na sifa zilizokusanya kila kitu kizuri, wa anmahu, na sifa zenye kuendelea kukua siku baada ya siku na kukua na kukithiri siku baada ya siku. Asema wa ashhadu an la ilaha illa Allahul barrul karim, nashuhudia kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, kuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Allah ambaye ni mwema na ni mkarimu, Ar-Raufur Rahim, mpole mwenye huruma. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mja wake na mjumbe wake, wa habibuhu wa khaliluhu, na ni kipenzi chake na ni khalili wake. Khalil ni mapenzi ambayo hanasibishi nayo mtu isipokuwa kwa dalili. Law kuntu muttakhidhan khalilan latakhadhtu Aba Bakarin khalilan walakin ukhuwata fil Islam. Lao kama ningekuwa ni mwenye kumfanya mtu kuwa khalil, basi ningemfanya Abubakar kuwa nani? Kuwa khalil. Kwa huwezi ukasema kwamba wewe ni khalili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam. Martaba kubwa ya mapenzi. Alhadi ila sirati mustaqim, mtume ambaye ndiye anayeongoza watu kwenye njia iliyonyooka, wadai ila dini alqawim, na ndiye anayewalingania watu kwenye dini ya sawasawa. Salawatullahi wa salamuhu alayhi, sala na salamu za Allah ziwe juu yake, wa ala sairi nabiyin, na mitume wengine, wa ali kullin, na ali zake wote, wa sairi salihin, na wema wote waliobakia. Amma ba'd, Sheikh anasema rahimahullah, faqad qala Allah ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah amesema kwamba sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo moja, nalo ni ili waweze kuniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, mimi sihitaji kwao riziki wala sitaki wanilishize. Wa hadha tasrihun bi annahum khuliqu lilibada, na aya hii inaweka wazi kwamba viumbe sisi tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Fa haqqun alaihim al-itina'u bima khuliqu lahu, basi ni haki juu ya hawa viumbe watilie umuhimu yale ambayo walioumbiwa kwayo, waliradhu an hududhi dunya bizahada, na wapuuze vile vyeo vya dunia na nafasi za dunia kwa kuwa na zuhudi. Fa innaha daru nafadin la mahallu ikhladi, hakika hii dunia ni nyumba inayokwisha na wala si mahala pa milele. Wa markabu uburin, na ni kipandwa kinachotembea, la manzil huburi, na wala si nyumba ya kutulia. Wa mashra'u infisamin la mautinu dawamin, na ni sehemu ya kuisha, yani mashra ni chanzo kinachokwisha, la mautinu dawamin, na sio sehemu ya kudumu. Walihadha kana laiqadh, na kwa sababu hiyo watu walioamka min ahliha, katika hii dunia, humul ubad, ni wale wanaofanya ibada. Hao ndio wenye kuamka. Hao wengine wasifanya ibada maana yake wamelala. Sawa, watu walioamka ni wale wenye kufanya ibada. Wa markabu wa aqalu nas fiha humuz zuhada, Na watu wenye akili katika hii dunia ni wale watu wenye zuhudi, watu ambao wameiacha dunia na wameipa nyongo. Wazi? Na inaonyesha shekhe kabla ya karne ngapi? Kuanzia karne ya 8 mpaka 14, takriban karne ngapi? Karne 6 eh? Aiyo, miaka takriban 600 mpaka 700 na kitu. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala anasema wenye akili katika hii dunia ni watu gani? Ni wafanya ibada. Hao ndio wameamka, ama wasiofanya ibada bado wamelala. Na wenye akili katika hii dunia ni watu wenye kufanya zuhudi. Akastadili na maneno ya Allah katika sura Yunus aya 24, qala Allah ta'ala innama mathalul hayati dunya, hakika mfano wa maisha ya hapa duniani, kama in anzalnahu minas samaa, ni mfano wa maji tunayoyashusha kutoka mawinguni, yani mvua. Fakhtalata bihi nabatul ardh, mvua hii au maji haya yakachanganyika na mimea ya ardhi, ile mimea ambayo tunalima kisha tunapanda mbegu zake, wazi, kisha mvua ikinyesha inachanganyika zile mbegu na ile mvua katika hiyo ardhi. Mimma yaakulu nnas wal an'am, katika vile vinavyoliwa na watu, katika matunda, katika hubub kama maharage, mipunga, jegere na nyinginezo, katika tende, zabibu, wal an'am kadhalika, na vile vinavyoliwa na wanyama, min alhashaish, katika nini? Katika majani. Sababu wanyama hawali hivi vitu vinavyoliwa na wanadamu, bali wao wana majani tofauti tofauti, ambapo kila mnyama ana majani ambayo yataladhadh indaha au yataladhadh ilaiha, anataladhadh na anasikia ladha kwa kula majani hayo. Hatta idha akhadhatil ardu, mpaka hatta idha akhadhatil ardu zukhrufaha, mpaka pale ambapo yani ile mimea itakapochanganyikana na mvua, itakuwa mpaka pale ardhi itakapopambika kwa mapambo hayo. Ardhi itakapopambika kwa mapambo hayo. Mapambo yanakusudiwa hapo ni yale mazao ambapo yanapokuwa yanamea ardhi hupendeza, yanapoonyesha ule ukijani wake, wazi, kwa rangi tofauti tofauti ya ile mimea. Kadhalika pia mpaka itakapopambika ardhi kwa majani hayo, kama vile majani yanavyootesha maua, majani yanavyootesha matawi mbalimbali na mimea mbalimbali ambayo yanayotokana na hiyo mvua ilionyesha katika hiyo ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anamuonyesha mwanadamu dunia kufanana na jambo hili, kwa sababu baada ya kuwa mwanadamu ataona ardhi imepambisha, imetoa mazao yake na kadhalika, anasema wazayyanat, na ikawa ni yenye mapambo, ikapambika ardhi hiyo. Wadhanna ahluha, wenye zile ardhi na yale mashamba, kila mmoja na shamba lake na anafurahia kulingana na mazao yanavyotokamana katika lile shamba lake. Akadhani yule mwenye lile shamba annahum qadiruna alaiha, kwamba imefika wakati sasa wa kuvuna. Annahum qadiruna alaiha, kwamba imefika wakati wa kuvuna, kwamba wao wana uwezo wa kuvuna yale yaliyopatikana katika mashamba yao. Ataha amruna lailan au nahara, ataha amruna, basi itaijia hiyo ardhi amri yetu. Na amri hapa ni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni qada'una biihlakihi. Itapokuja hukumu ya kuangamiza yale mazao, lailan au nahara, sawa itakuwa ni usiku au mchana. Na amri imepatikana katika miji yetu. Mvua imekuwa ikinyesha siku moja, kisha wiki moja, wiki mbili. Kama ulipanda na ile mvua ilionyesha, basi ujue Ikitoa mimea ile mvua ikiwa yale maji yakikaushwa na ile jua, basi yale majani au yale mimea, ile mimea itageuka kutoka kwenye njano, kutoka kwenye kijani kuja kwenye njano. Na maharage ya watu safari hii yameungua sana maua. Kama yametoa au yamepamba, basi yamepamba kwa uchache sana. Mfano wa hali hii ndio mfano wa watu duniani. Hata amruna lailan au naharan, amri yetu ya kuangamiza hayo mazao itawajia hao wenye ardhi usiku au mchana. Faj'alnaha hasidan, tutajalia mazao hayo kuwa ni yenye kuvunwa, sio kuvunwa na wale wenye ardhi, la, ay maqtu'an, yale mazao yale huwa yanavunwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anayavuna baada ya kuwa yameshatoa matunda au yameshatoa hata yameshatoa maua au matunda madogo madogo. Likipigwa jua Allah anakata yale matunda yaliyokuwa yameota. Ka'allam taghna bil ams, ay ka'allam takun bil ams, kana kwamba yale matunda hayakuwepo, kana kwamba yale maua hayakuwepo. Kadhalika nufassilu alayati liqaumi yatafakkarun. Allah anasema hivi ndivyo ambavyo tunafafanua ishara zetu kwa watu ambao wenye kufikiri. Ikiwa unafikiri kwa mfano huu tu, na wengi wetu ni wakulima, hata kama sio wakulima wakubwa, lakini tunalima haya mazao ya barabarani au mazao ya mashamba ya mjini. Tunaona hali fulani wakati fulani Allah anatupa mitihani inayofanana na hiyo. Wala ayatu fi hadha almaana kathiratun, na aya katika maana hii ni nyingi sana. Wala kad ahsana alqail, na amesema, amefanya vizuri msemaji. Maneno haya yanaegemezwa kwa Imam Shafi rahimahullah ta'ala, Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Shafi, inna lillahi ibadan futana, hakika Allah anawaja wenye akili, waja wenye fahamu. Talaku dunya wa khafu alfitana, hawa waja siku zote huwa wanaiacha dunia kwa sababu ya kuogopa nini? Fitna. Nadharu fiha, waliangalia ndani ya hii dunia. Falamma alimu, pale walipojua, annaha laysat li hayyin watana, kwamba sio sehemu ya mtu aliyekuwa hai, sio sehemu ya mtu aliyekuwa hai, kwamba wewe ukiwa hai ujue dunia si sehemu yako. Sehemu yako wewe ni wapi? Ni akhira. Kwa wenye akili wamelijua hilo, ndio maana wanang'ang'ana katika ibada, wanang'ang'ana katika taa. Ama wasiokuwa na akili wameshindwa kulijua hilo, wakang'ang'ana katika kuifuata dunia na ladha zake. Jaaluha lujjatan, wameifanya hiyo dunia kuwa ni maji. Kama itakuwa ni bahari, ni maji ya mto au ni maji ya ziwa, na mfano wake. Watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, na matendo yao mema ndio wakafanya katika hayo maji kuwa ni safina ya kuwavusha. Hii dunia ni maji. Ili tuweze kuvuka katika haya maji, maana yake yana kina tofauti tofauti. Tunakanyaga hapa cha kina cha miguuni, tunakwenda kifuani, tunakwenda shingoni, kisha kinatufunika. Utavukaje kufika sehemu ya pili? Takadhu salihal amali fiha sufuna. Matendo mazuri ndiyo wameyafanya kuwa ni safina ya kuwavusha katika maji haya. Zege ilali. Fa idha kana haluha ma wasaftuhu, ikiwa hali ya hii dunia ni haya niliyoisifia dunia hii, wa haluna wa ma khuliqna lahu ma qaddamtuhu, na hali yetu na yale tuliyoumbiwa kwa ajili yake ni yale niliyotanguliza huko nyuma. Fa haqqun ala almukallafi, basi ni haki juu ya mtu aliyebaligh, an yadhhaba binafsihi madhhaba al-akhyar, aipeleke nafsi yake kwa mwenendo wa watu wema, atembeze nafsi yake kwa mwenendo wa watu wema. Wayasluka maslaka ulinuha wal absar, na ashike njia ya watu wenye akili na muono. Wayataahaba lima ashartu ilaihi, na ajiandae kwa yale ambayo niliyoyaashiria. Wayahtamma bima nabbahtu alaihi, na atilie muhimu yale ambayo niliyozindua juu yake. Wa aswabu tariqin lahu fi dhalik, na njia bora zaidi na njia ya sawasawa zaidi kwa mtu huyo katika hili jambo. Wa arshadu ma yaslukuhu min almasalik, na muongozo uliokuwa mzuri zaidi Wa njia ambayo atakayoifuata katika njia ataadubu bima sahha annabiyina sayyidil awwalina wal akhirin, ni kushika adabu, kuyaheshimu yale ambayo yaliyosihi kutoka kwa mtume wetu bwana wa watu wa mwanzo na wa mwisho, kiongozi wa watu wa mwanzo na wa mwisho, wa akramis sabiqina alahiqin, na mtukufu wa waliotangulia na wanaokuja nyuma, salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala sairi nabiyyin, sala za Allah na salam zake ziende kwake yeye mtume alayhi salatu wasalam, na kadhalika pia ziende kwa mitume wengine. Yani sifa za Allah salawatullah, yani sala kutoka kwa Allah ni sifa, sanauhu fil mala'il a'la, ziende kwa mtume sallallahu alayhi wasallam na wengineo katika manabii. Waqad qala Allah ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa, na kwa hakika Allah amesema saidianeni juu ya wema na uchamungu. Waqad sahha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kadhalika pia imesihi kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema wallahu fi auni al-abdi, Allah yupo katika kumsaidia mja, makana al-abdu fi auni akhihi, muda ambao mja atakuwa yuko tayari kumsaidia ndugu yake. Wa annahu qal, na kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, yule atakayewajuza watu kuhusiana na khairi atakuwa na ujira mfano wa yule atakayefanya ile khairi. Wa annahu qal man da ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, yeyote atakayewalingania watu kwenye uongofu atakuwa na ujira mfano wa ujira wa wale watakaofuata uongofu huo, hatapungukiwa katika ujira wake chochote, hatapungukiwa katika ujira wao chochote. Wa annahu qala li Ali radhiyallahu ta'ala an fa wallahi lan yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humuri ni'am. Kadhalika pia amesema Mtume sallama kumwambia Ali ibn Abi Talib, na muapa Allah, Allah ikiwa atamuongoza mtu mmoja kupitia wewe itakuwa ni bora kuliko ngamia wewe kupata ngamia mwekundu. Hadithi zote hizi ni hadithi sahihi. Anasema faraaitu an ajma mukhtasara min alahadithi sahiha, baada ya yote haya nikaona nikusanye ufupisho katika hadithi sahihi, ufupisho katika hadithi sahihi. Wazi. Anasema muhaqiq hapa, anasema hadha shartu Abi Zakaria, na hii ni nukta muhimu sana kwamba hii ni sharti ya al-Imam Abi Zakaria rahimahullah ta'ala fi hadha al-kitab, katika kitabu hiki. Waqad kharaja an shartihi hadha wa awrada baadhi al-ahadithi dhaifa, ametoka katika sharti yake, katika sharti zake hizi, na yani katika kitabu chake, katika ule utekelezaji tumeona ametoka katika sharti lake hili na akawa ameleta ndani ya hadithi hizi hadithi dhaifu. Wazi. Akawa ameleta katika kitabu chake hichi hadithi baadhi ni dhaifu. Wanasema muhaqiq kama sanubayinuha fi mawadhiha insha Allah, kama ambavyo tutakavyobainisha katika sehemu yake Allah akipenda. Wakati itadhara Albani anil Imam an-Nawawi biiddati umuri, na al-Imam al-Albani alifanya itidhar kwa al-Imam an-Nawawi kwa mambo mengi, alimtolea udhuru. Jambo la kwanza katika mambo al-Imam al-Albani alimtolea udhuru al-Imam al-Albani al-Imam an-Nawawi ni i'timadu ala sukuti Abi Daud, kwamba al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika kuleta hadithi dhaifu, kuna baadhi ya hadithi ambazo alitegemea kile kitendo cha kuzinyamazia hadithi hizo al-Imam Abi Daud. Wazi. Kisha akasema al-Imam al-Albani wa sukutu Abi Daud la yani at-tahsinu bal at-tashih, Na kukaa kimya Abi Daud hakuna maana ya kuhasanisha hadithi, bali kuna maana ya kuisahihisha hadithi. Hiyo moja. Sehemu ya pili, itimadu ala tahsini Tirmidhi. Alitegemea Al-Imam An-Nawawi katika zile hadithi ambazo alizihasanisha Al-Imam Tirmidhi, naye akazitegemea. Naye akazitegemea ma tasahulihi fi kathir min al-hadithi dhaifa, pamoja na tasahuli ya Al-Imam Tirmidhi katika hadithi dhaifu. Imam Tirmidhi baadhi ya hadithi dhaifu alikuwa anafanya tasahul. Kwa hiyo kule kutegemea kwake kwenye hadithi za alizohasanisha Imam Tirmidhi, naye akawa ameingia katika nini? Katika kuwa ataandika hadithi ambazo ni dhaifu, ambazo baadhi ya wanawachuoni wakija kuzifanyia tahqiq watazikuta hadithi zile zikiwa na sura ya udhaifu. Pamoja kwamba yeye katika sharti yake anakusudia aweke hadithi sahihi, ikawa malengo yake hayakufika katika mahala husika. Maneno haya yanapatikana katika Muqaddimatul Albani ala Riyadhus Salihin. Imam Al-Albani rahimahullah ta'ala katika Muqaddima wa Riyadhus Salihin ameyaeleza maneno haya. Naktafi bihadha. Tuishie hapa. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.